Kwa sababu ya nini? Sa nitaita wabunge wachache sana, dakika mbili mbili waseme, kwa sababu wengine wametoka mbali, wamekuja kwa sababu ya sherehe, tuwapatie dakika mbili mbili, sawa? Sasa tuanze na Mishi Mboko. Bimishi Khamis Mboko.
Kukupata we mdoli, kwa ajili yangu Mungu amekushusha.
Eh?
Kitunguu ndo radha ya mtoli, ama nyama nyama kwenye sambusa, kichuguni
Haya. Sasa next ni Kanini Kega.
Naomba hivi DJ, one speaker at a time on
mzigo na to.
Senator Kabaka pia yuko hapa.
stage.
Senator Kabaka.
Please.
Mishi, sasa piga Kiswahili hapa.
One speaker at a time on stage. Please, please mpe nafasi.
BBI tunayo hatuna? Baba amesema no one can stop reggae. Na sisi leo tunasema no one can stop BBI. No one can stop BBI. No one can stop BBI because BBI is life. Hiyo umepata hiyo? Mimi kwanza nataka nimsaluti Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta na Raila Amolo Odinga kwa sababu ya handshake, kwa sababu ya BBI. Na niseme Uhuru Muigai baba lao, Raila Amolo Odinga baba lao, magavana baba lao, kina mama magavana baba lao, Ali Hassan Joho baba lao. Mimi nataka kusema wapwani tumeongea mambo yetu mengi sana katika mambo ya blue economy, mambo ya poti, mambo ya uvuvi, mambo ya viwanda vyetu ambavyo vimefungwa, na tukaongea yote zile rasilimali zetu. Mambo ya mining ya madini yetu pia yako katika ule msururu wa stakabadhi yetu, pamoja na mbuga za wanyama. Lakini nasema haya yote hayatafanyika ikiwa sisi hatutakuwa kitu kimoja. Lakini nataka nishukuru sana kwa huu mkutano wa leo. Waswahili wasema usioweza kukata ubusu. Asante Murkomen kwa kumbusu Raila Amolo Odinga, kubusu referendum, kubusu bibi referendum, ubusu baba, ubusu Uhuru, na Kenya isonge mbele. Au sio jamani? Hiyo ndio tunataka, kwa sababu sisi kina mama tunajua BBI imeangalia matakwa ya kina mama, imeangalia uongozi wa kina mama, na tunataka tuwe pamoja katika maneno hayo. Mimi nasema sisi hapa pwani tuko kidete, hatutaki hatihati. Wale ambao pia kidogo walikuwa waregarega, lakini Waswahili wasema ng'ombe akivunjika guu ukimbilia zizini. Zizi leo linjaa tika tika, wote wako hapa kidete. Unacheza na Jona Kingi na Dado na Fahim Twaha na wale magavana wetu wote wa pwani wameshikana kidete kina Samboja, na sisi majemedari, sisi mabrigedia wa baba na Uhuru Muigai Kenyatta, utaleta nini? Kuja sasa, maneno ni nini? BBI. Kila saa ukilala unasema BBI tosha, ukiamka unasema BBI tosha, na hata ukiwa pale katika unasema BBI, tuko chonjo. Wapi nduru ya BBI?
Ikibamba sana wapi nduru wewe?
Wapi nduru ya Raila Amolo Odinga?
Ikibamba sana wapi nduru
Wapi nduru ya Uhuru Muigai wa Kenyatta? Wapi nduru ya Uhuru Muigai wa Kenyatta? Na mimi nataka kutoa onyo, Uhuru Muigai wa Kenyatta ni rais wa Kenya. Wale ambao wanafikiria Uhuru wanaweza kumtumia kama kitambara cha leso, safari hii hamuna nafasi. Tuko chenje, mabirigedia wameingia kidete. Raila ameongeza mabirigedia wa kumlinda Uhuru Muigai Kenyatta. Tufanye kazi pamoja, hakuna chuki, tujenge taifa. One country, one people and one nation. Nobody can stop BBI.
Haya, asante sana Mheshimiwa Mishi. Haya, vijana oye! Vijana oye! Sasa nataka kualika, ngoja. Nataka Mheshimiwa Ledama Olekina, Kamket, Susan Kihika, wale wametoka huko Bonde la Ufa mkiongozwa na Mheshimiwa Kutuny. Haya, mkuje, mkuje, mkuje.
Kasoko mwenye sauti nyororo.
Haya, Wapwani jambo.
Asante DJ. Asante.
Basi baba, mimi nimesikia maneno ya Wapwani na ile moja ambayo imenifurahisha sana ni issue ya land. Hiyo ni kitu ambaye lazima tuhakikishe tumeweka ndani na tumefurahia. Ya pili, kwa BBI, ile kitu si tumesema kama watu wa Bonde la Ufa ni kwamba kitu inaitwa inclusivity. Baba, ni aibu sana kama hii serikali ambayo inaendelea kupatia watu wa kabila moja kazi zote na vijana wako hapa na hawana kazi. Wakenya wote sisi ni watu wa tumbo moja na lazima tusonge mbele. Ile imenifurahisha sana ni ya kuhusu absentee landlords. Ile vitu yote ambayo nyinyi mmesema hapa kama wapwani, pia sisi kule Masaini tumesema pia sisi lazima tuhesabiwe, na maneno ya regional government tumefurahia na tutapush. Ile kitu tutawanyang'anya kidogo ni Taita Taveta ikuje pande yetu, Kajiado, Narok na Taita Taveta tushikane tuwe kaunti moja, ama namna gani?
Thank you.
Asante sana.
Haya, Mheshimiwa Susan anakuja, anakuja.
Wapwani hamjambo. Sasa pia tumefika hapa leo kusema tumekuwa wote katika BBI 100%. Kila mtu ana support BBI. Na tunasema sasa tunataka kuona priority katika BBI ikiwa addressing those issues that affect the common mwananchi. Kama ni hapa Pwani, tuone hii maneno ya historical land injustices has been expeditiously settled. Kama ni squatters wote katika hapa Pwani wawe settled, then we shall be talking. Kwa hivyo tunaendelea kusupport na tunasema zile bridges tulianza kuweka pamoja 2013, tuendelee pamoja mpaka mwisho. Thank you very much and God bless you.
Asante sana Susan. Haya, Mheshimiwa Kamket, dakika moja please. 1 minute. Susan amesema anapenda kuku na viranga vyake, handshake na BBI yote. Anakuja, anakuja.
Haya, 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 BBI. Hebu tusalimiane jameni kwa hewa BBI. Mimi nimechaguliwa kwa chama cha KANU. Kwa heshima, ili nione kama bado mnakumbuka. Hebu nione kidole cha KANU dakika moja. Hebu tingiza kidole ya KANU. Pokeeni salama kutoka Senator Gideon Moi. Vile Mheshimiwa Kalonzo alikuwa amesema hapa awali, yeye angekuwa na nyinyi hapa, lakini ameshikika na mambo ya mzee. Ya pili, BBI represents the third and final liberation of the Republic of Kenya. Na hata hiyo BBI, vile Mheshimiwa Junet hapa amesema, hata mambo ya cattle rustling itaisha. Jambo la pili, mimi naungana mkono na vile imesomwa na viongozi wa Pwani wote. Hayo maneno watu wa Pwani wamesema, mimi kutoka nchi ya Pokot niko na hao 100%. Na mimi mwenyewe kama mfugaji niko na maneno yangu ambayo nataka hiyo mambo ya BBI iangalie pia, kama bei ya ng'ombe. Tungependa katika hii BBI tuangalie minimum price ya ng'ombe na mbuzi na kondoo na ngamia pamoja na punda. Mimi ni mfugaji. Ya mwisho, tukishamalizana na haya maneno ya katiba, hiyo BBI ningependa iwe chama cha kitaifa ambacho kitakuja kuongoza Jamhuri ya Kenya tukienda mbele. Wangapi?